And so nimekuwa na wiki njema. Bwana amekuwa mwema na mwaminifu, amenisaidia na ameniwezesha kwa mambo yote. Nina sababu ya kumshukuru Bwana na nina sababu ya kusema ya kwamba anastahili sifa zangu, anastahili kutukuzwa na anastahili heshima na utukufu. God has been so good and faithful. He has helped me in all ways and I'm grateful to God in the mighty name of Jesus Christ. Siku ya leo ningependa tuweze kuliangalia neno kwa ufupi and tutakuwa tunaangalia the purpose of the communion, the purpose of the communion or the purpose of the Lord's table, the purpose of the communion. And I'll simply be talking and perhaps teaching briefly. Na nataka tuangalie sababu saba, 7 reasons as to why we share in the communion, 7 reasons as to why we share in the Lord's table. And I want us to begin from the book of Luke 22, Luke number 22. Nafikiria tutaanzia hapo 18, Luke 22:18. Najua ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi. The purpose of the communion. Tuanzie 17, 16. For I say unto you, I will not any more eat thereof until it be fulfilled in the kingdom of God. And he took the cup and gave thanks and said, Take this and divide it amongst yourselves. For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come. And he took bread and gave thanks and brake it and gave unto them, saying, This is my body, which is given for you. He says, Do this do in remembrance of me. Verse 20, likewise also the cup after supper, saying, This cup is the New Testament in my blood, which is shed for you. Verse 21, but behold, the hands of him that betrayed me is with me on the table. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ambayo ningependa tuliangalie hili neno, the purpose of communion, ni kwa sababu huwa ninasema ya kwamba when the purpose of a thing is not known, misuse is inevitable. Wakati ambapo hatujui sababu ya kulifanya jambo, ni virahisi sana upate ya kwamba umeanza kufanya vile ambavyo isivyo, umeanza kufanya vile ambavyo haifai, kwa sababu unaweza kukitumia kitu vibaya, kwa sababu haujui sababu ya hicho kitu. Na kwa hivyo ni vizuri tujue kwa nini tunashiriki katika meza ya Bwana, ndiposa tuweze kushiriki katika hii meza ya Bwana tukiwa na ufunuo, tukiwa na mioyo ambayo inafahamu sababu kamili ya meza hii ya Bwana. And you will see this misuse wakati ambapo utaangalia vile ambavyo watu wanasherehekea the Holy Communion siku hizi. Na ukiuliza mtu kwa nini unafanya hivi, anaweza kosa kukuambia ni kwa nini. Wapendwa, most of us hatuna fahamu ya kwa nini tunafanya vile ambavyo tunafanya. Utasikia mtu anasema ya kwamba wakati ambapo tunashiriki katika meza ya Bwana, anasema chukua chochote ambacho ulicho nacho na tutaiombea itafanyika mkate. Anakuambia chukua mkate wa kawaida, chukua hata ugali, we chukua kile ambacho uko nacho, hata kama ni kasava. Anasema tutaiombea itafanyika mkate, itafanyika mwili wa Kristo. Mwingine anakuambia chukua chochote ambacho kilicho karibu nawe, chukua soda, chukua chochote ambacho uko nacho, nitaiombea itafanyika damu ya Yesu na tutashiriki katika meza ya Bwana. Utatembea mahala pengine, utasikia ya kwamba kuna watu wanashiriki meza ya Bwana kila siku. Utasikia wengine wanashiriki meza ya Bwana siku moja kwa mwezi. Utasikia wengine wanashiriki meza ya Bwana siku fulani na siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijiuliza Utapata ya kwamba ama utagundua ya kwamba sisi kama Wakristo hatujakaa chini tukajiuliza haya maswali kwa kina. Hatujakaa tukaangalia neno la Bwana linaongea nini na tukatafuta hekima ya kwa nini mambo haya yanafanywa na kwa nini yanafanywa hivi. So sisi tulipata mambo ambayo yanafanyika katika kanisa na sisi tukaingia pale ndani tukayaendeleza bila hata kujua kwa nini yanafanyika, bila hata kujua Mungu mwenyewe alitarajia yafanywe kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba mambo mengi ukiuliza 90% ya wale watu ambao tunayafanya mambo ya kanisa, utapata ya kwamba wengine wetu hatuna ufahamu kabisa wa kwa nini tunayafanya yale mambo. Sisi tu tulipata mambo yanaendelea kwa kanisa, doctrines that continue. Tumepata ya kwamba there are things that continue, traditions that continue. Na tunaangalia tunaona ya kwamba tulipata ikifanywa kwa kanisa, pia sisi tunaifanya. Kwa hiyo tunachukulia mkondo wa mambo ambayo tuliyapata yakifanywa bila kuuliza kwa nini yanafanywa hivi. And I remember some few times back nilikuwa ninaangalia a sermon ambayo ilikuwa inaitwa The Tradition and the Practices of Prayer, kwa sababu nimegundua ya kwamba kanisani ndiyo mahala ambapo tunachukulia mambo bila kujiuliza, bila kuchunguza kwa nini tunafanya hivi. Tulikuja katika wokovu tukapata watu wakiomba, tukaanza kuomba, na ikakuwa ya kwamba ni kawaida, kwa sababu tuliingia katika kanisa tunaomba. Tukapata watu wanafunga, kwa hiyo kwa sababu sisi pia tuko katika kanisa tukaanza kufunga kwa sababu wengine wanafunga. Tukapata watu wako na sherehe wanasherehekea, na pia sisi tukaingia kwa hizo sherehe bila kukaa chini kujiuliza kwa nini watu wanafanya hivi. Na hili ni jambo moja ambalo pia utapata ya kwamba tukikaa chini tujiulize kwa hakika kwa nini tunashiriki katika meza ya Bwana, utapata ya kwamba wengi wetu hatuna fahamu. Na si Bwana atusaidie ya kwamba tutapata fahamu kamili ya kwa nini tunashiriki katika meza ya Bwana. And let me tell you one thing, kuna kitu ambacho kinafundishwa sana kwa kanisa mpaka kinakaa kama ni doctrine, lakini wakati mwingine ni vizuri kukaa chini kujiuliza ni kwa nini inafanywa. Leo sitaki kuingilia mambo mengi, lakini kuna hii teaching moja ambayo watu wanafundisha ya the seven mountains of influence. Na ni vizuri kujiuliza hii mambo ilitoka wapi? Ilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafundisho mengi ambayo tunayafundisha katika kanisa, lakini all I'm telling you is, as a Christian, be a responsible Christian, mwenye ana inquire, mwenye anaulizia kwa nini tunafanya haya mambo. Kuwa Mkristo ambaye aliye na ufunuo kamili. Ndiposa hata Paulo anatuambia ya kwamba tuyajue mambo haya ya wokovu so that we may be able to give even the same. Tuweze kuambia wale ambao wanaoingia hata katika haya mafundisho, wale ambao wanaingia katika haya masomo, we can be able to tell them, we can be able to teach them, we can be able to tell them kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tunapitia hili. I don't know whether you understand what I'm saying. That we need to understand the purpose. We need to understand the doctrine. We need to understand the reason as to why we do things. Na tukielewa tutaondoka katika udini. Tukielewa tutaondoka katika traditions za kawaida. Kwa sababu tukielewa tutayafanya mambo kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama tu kupeana katika nyumba ya Bwana, kuna mafundisho mengi yamefundishwa kuhusu kupeana. So wewe ukiingia katika kanisa na uingie katika dini na uanze kupeana, utapata ni jambo moja la kawaida linafanyika, ya kwamba kuna mahali ambapo inafika tunaanza kupeana.
So wewe pia utaingia katika kanisa na utaanza kupeana. Na utakuwa mtu mmoja ambaye you will be frustrated, kwa sababu utapata ya kwamba haujaanza kutembea katika mwanga, haujaanza kutembea katika ufunuo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu unakifanya kwa sababu ulikipata wengine wakifanya. So we need to have a revelation. We need to have an understanding. We need to have the truth. We need to have the understanding ya kwamba why do we share in these things that we do even in the church, in the mighty name of Jesus Christ. However, I may not be able to teach everything. I may not be able to say everything, but I want to share with us the purposes of the communion, the purposes of the Lord's table. Number one, it is a table of remembrance. Number one, ni meza ya ukumbusho. It is a table of remembrance. And Luke 22:19, if we can go back to 19, hapo ndio mahali ambapo imetuambia. Kwa hivyo, this is a table of remembrance. It is a table of remembrance. He says, and he took bread and he gave thanks and he broke it and gave unto them, saying, this is my body which is given for you. He says, do this do in remembrance of me. Ya kwamba haya fanya kwa ajili ya kunikumbuka, kwa ajili ya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. So this one, kila wakati ambapo tunashiriki katika meza ya Bwana ni wakati wa kujikumbusha, ni wakati wa ukumbusho. Na je, tutakuwa tunajikumbusha nini? What are the things? So this body, it reminds us, inatukumbusha mambo kama haya. Number one, concerning the death and the resurrection of Jesus Christ. It reminds us about the cross. Inatukumbusha jinsi ambavyo Yesu alivyoishi hapa duniani, jinsi ambavyo alivyotembea, na jinsi ambavyo alivyokufa, na pia jinsi ambavyo alivyofufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mkate ni kumbusho ya mwili wake Kristo. Nao kikombe ambacho tunashiriki ni ukumbusho wa damu ambayo iliyomwagwa kwa ajili yangu mimi nawe. Kwa hivyo kila wakati tunashiriki, inafaa kuwa ya kwamba tunakumbuka kazi ya msalaba, tunakumbuka vile ambavyo kulivyofanyika Kalvari, tunakumbuka ya kwamba kuna mmoja alikufa kwa ajili yetu, na hatukumbuki tu kukufa kwake, tunakumbuka kukufa na kufufuka kwake. Number one, every time we share in this table, remember that there is someone that has died and that has resurrected for your sake. Bwana Yesu asifiwe. It is a sacred moment of remembrance. It says, do this in remembrance of me. Je, tunachukua nafasi hiyo wakati tunashiriki mkate wa Bwana kukumbuka? Je, tunachukua nafasi hiyo ya kukaa kimya ukumbuke ya kwamba na kuna mtu alikufa kwa ajili yangu, na kuna damu ilimwagika msalabani kwa ajili yangu? Hebu angalia wakati tunachukua mkate inasema aje? And Jesus took the bread and he broke, akaivunja. Tena akachukua kikombe. So wakati ambapo unaona mkate umeinuliwa na umevunjwa, na siwe kumbusho kwako ya kwamba kuna mmoja alitoa mwili wake akafa as a sign of that breaking, na ya kwamba alipokufa ya kwamba kuna mambo alikufanyia, kuna jinsi ambavyo alipokufa alikufanyia, and there is an expectation also on the same. It is a moment of solemn remembrance. Ni wakati wa ukumbusho wa yale yote ambayo Bwana ametufanyia. But now when we remember the finished works of Jesus Christ, hatufai tu kukumbuka tu. Inafaa tukikumbuka tuone ya kwamba kuna mmoja alilipa gharama ambayo mimi singeweza kuilipa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba na tusimsulubishe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaifanyia kazi wokovu wangu, kwa sababu kuna mmoja alikufa mara moja kwa ajili ya dhambi zangu, na sitaki asulubiwe tena.
Sitaki damu yake iwe ya kwamba imefanyika ya bure katika maisha yangu. Kwa hivyo nitachunguza njia zangu, nitakaa katika njia za haki na kweli, kwa sababu kuna mmoja alikufa kwa ajili yangu. A moment of remembrance. And this moment of remembrance brings a moment of repentance. It brings a moment of reckoning, ya kukumbuka ya kwamba kuna mmoja alifanya kile ambacho singeweza kukifanya. Kwa hivyo nitaishi kwa njia ambayo ninastahili kuishi. We share this as a means of remembrance. It is a table of remembrance. Do this in memory of me. Number two, it is a table of communion. It is a table of communion. Na jina communion inamaanisha tu sharing, participating or fellowship. 1 Corinthians 10:16. 1 Corinthians 10:16. Number two, it is a table of communion. So he says, the bread we break, is it not the communion of the body of Christ? This bread that we break, is it not a communion? Is it not a sharing in fellowship? Is it not a sharing in participation with Christ Jesus? So number two, it is a table of communion. 1 Corinthians 10:16 inasema, the cup of blessing which we bless, is it not the communion of the blood of Christ? The bread which we break, is it not the communion of the body of Christ? So number two, it is a communion. It is a table of communion. Na communion nimesema ya kwamba ni fellowship. And I want to talk about this kwa njia hii ya kwamba tunaposhiriki katika meza ya Bwana, tujue ya kwamba bado tunashiriki sisi wote kama mwili wa Kristo, tukiwa tumeshirikishwa pamoja na Kristo aliye ndiye kichwa cha huu mwili. I wish we get here. Because number 3 unaweza kuandika, it is a table of unity or the communion of saints. It is also a table of unity and communion with the saints. Na ushirika inamaanisha kwamba tunashirikiana katika hii meza. Biblia imesema ya kwamba tunaibariki hii meza kwa sababu tunashiriki pamoja na Kristo. So I want you to see this. Number one, tunapokula hii meza tunashiriki pamoja na Kristo akiwa kichwa cha mwili wa Kristo. As the head tunashiriki naye. But sio yeye peke yake. Number two, tunashiriki pia na the communion of saints. We also fellowship in this table with the communion of the saints. Kumaanisha hivi, tunaposhiriki hii meza tumeunganika pamoja na maroho ya wale ambao waliokufa katika Kristo. Tunashiriki pamoja na mwili wa Kristo dunia nzima, na tunashiriki pamoja na wale ambao wataunganika katika huu mwili wa Kristo. I wish you understand what I'm saying. We are fellowshipping with Christ Jesus as the head of all. But pia tunashiriki na roho ya wale waliofanywa watakatifu, waliokufa katika Kristo. Na pia tunashiriki pamoja na wale waliounganika katika mwili wa Kristo walio hai. Na pia tunaunganika na wale ambao watakaoingia katika huu mwili wa Kristo. So it is a moment of fellowship. But sio fellowship tu ya hii kanisa. It is a fellowship with God. It is a fellowship with the saints. It is a fellowship with the body of Christ and the fellowship with those that will join the body of Christ. Sisi wote tumeunganishwa. Kwa hiyo wale ambao walioushiriki, waliokufa wakiwa wamefanyika ya kwamba they are saints, we share in the same fellowship. We share in the same communion.
And that's why we should reflect. And that is why we should take a moment to be sober when we are sharing in the Lord's table. That's why we should be so careful. Na ndio maana tunafaa kuwa ya kwamba tumejinyenyekeza mioyo yetu wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana, kwa sababu tunashiriki mkate huu na Kristo mwenye alianzia siku ya kwanza. Kwa hivyo wakati ambapo tutakuwa tukishiriki katika huu mkate, tutakuwa tumeingia in the assembly yenye walishiriki in that place in Jerusalem. Tutaanzia the fellowship from that moment, na haitaisha, itaendelezwa mpaka siku ambayo kuna wengine wataingia baada yetu. It is a convergence of fellowship. It is a meeting of fellowship. The fellowship of God. So when we share in this table, kuna vitu ambavyo we can be able to partake the life of God. Wakati ambapo tutakuwa tukishiriki, tunashiriki tukijua ya kwamba Jesus Christ is sharing with us. So when we are sharing in that same table, I can share in the life of Jesus Christ. When Paul says that some of you are sick, some of you are dead, inasema ni ya kwamba ni kwa sababu mnashiriki katika hii meza bila kujua ni nini mnashiriki ndani yake. Wapendwa, hii meza inapoandaliwa, Kristo amesimama katika kichwa cha hii meza. He is seated at the head of this table. He is sharing with us. He is sharing with us his life. He is sharing with us his bread. He is sharing with us his blood. So what does it mean? I can share in the life of Jesus Christ today. It means ya kwamba Yesu kwa maana amekaa juu ya hii meza, ya kwamba I can share in his life. Kwa hiyo mambo ambayo yanaonekana kama yamekufa ndani yangu, he says, and the spirit that raised Jesus from the dead resides in you. So he can activate that life to start happening. He can activate that spirit to start working. Kwa hiyo naweza chukua huu mkate na nitakapokuwa nikiukula nijue ya kwamba maisha yangu yatakuwa yanabadilika. Uhai wangu utakuwa unarejeshwa. Maisha yangu yatakuwa yakibadilishwa. Why? Jesus is in that same table. I am sharing with him. Nikikuita kwa meza yangu na tunashiriki pamoja katika meza yangu, unashiriki kile ambacho kilicho mbele yangu. Tunashiriki na Yesu meza hii na tutashiriki katika uhai wake. But it is not just that. It says that there is also the fellowship with the spirit of just men made perfect. In the book of Hebrews chapter number 12, inasema ya kwamba, but you are not come unto Zion that quakes with fire and with lightning. It says, but you have come unto the holy hill of the Lord, even unto Zion. Inasema ya kwamba na tumeingia katika kusanyiko of the perfect man, of the just man made perfect. So we are sharing also in the spirit of just men made perfect. Tunashiriki pia katika hii meza na wale ambao waliokuwa ya kwamba wamefanyika walio haki mbele za Bwana. My goodness. All the saints are sharing in this table with us. All the saints are sharing in this table with us. All the saints that are alive, they are sharing in this table with us. And all the saints that will come are sharing in this table with us. Bwana Yesu asifiwe. 12:12. They are sharing in this with all of us. I don't know whether you see the weight of these things. He says, therefore, lift up the hands which hang down and the feeble knees. 13.
And make straight the paths for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be healed. I'm looking for, but you come unto Zion. That should be verse 2. He says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he sat down at the right hand of the throne of God. Verse 3. No, I don't think it's iko hapo, maybe mbele. Verse 22. Yes. But you are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels. Verse 23. To the general assembly and the church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirit of just men made perfect. So these are the people that we are sharing in the Holy Communion. The general assembly of the church of the firstborn, to God the judge of all, to the spirit of just men made perfect. And so when we are sharing in them, when we are sharing together with them, there are release of virtues that can happen when we are sharing in this bread. There can be release of virtues in the mighty name of Jesus Christ. And I want to continue from there. Number 4, it is a table of strength and healing. It is a table of strength and of healing. John 6:54. John 6:54. So we share in this table because it is also a table of strength and of healing. John 6:54. The Bible says, whoever eateth my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day. Whoever that eats of my flesh and drinks of my blood, he says they have eternal life. Wana uzima wa milele, nami nitawainua hata siku, nitawafufua hata siku ya mwisho. So when we share in this bread and when we share in this cup, we are also sharing in a table of strength and in a table of healing. Why are we saying this? Kwa sababu mkate wa kawaida hupatia mwanadamu nguvu. Mkate wa kawaida na kikombe cha kawaida humpatia mwanadamu nguvu, lakini hiki kikombe humpatia mtu nguvu ya aina tofauti, na nguvu ambayo tunaipokea ni nguvu ya kiroho wakati ambapo tunashiriki katika huu mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So this is a food that brings spiritual vitality. It is a food that brings spiritual vitality. Kwa hiyo yule ambaye anashiriki katika huu mwili, yule anayeshiriki katika hii kikombe, they are energized in their inner man. They are strengthened in their inner man. Kwa hiyo tunaposhiriki ni vizuri pia utafute ya kwamba uongezewe nguvu katika mtu wako wa ndani. Ni vizuri pia utafute uponywe katika mtu wako wa ndani. Why? Because as we share in this table, it is a table of strength and it is a table of healing. Bwana Yesu asifiwe. Are you healed when you take of this table? Are you re-strengthened? Kwa sababu inafaa ya kwamba tukuje tukiwa ya kwamba miili yetu tunasikia hakuna nguvu, roho zetu tunasikia hakuna nguvu ya kutosha, lakini tunaposhiriki katika mwili huu, kama vile ambavyo miili yetu huwa inapata nguvu wakati ambapo tumekula chakula cha kiasili, inafaa pia mtu wetu wa ndani aongezeke nguvu, mtu wetu wa ndani apone.
Mtazame mtu ambaye hajakula chakula cha kimwili, anaweza kupatwa na magonjwa, anaweza kukosa afya. So chakula kimoja ambacho tunafaa kuwa tukikishiriki ni meza hii ya Bwana, because as we share in this, we are strengthened. As we share in this, we are healed in the name of Jesus Christ. Number 5, it is a table of proclamation. It is a table of proclamation. 1 Corinthians 11:26. It is a table of proclamation. 1 Corinthians 11:26. Inasema hivi, for as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. As often as you share in this, inasema ya kwamba you proclaim. Verse 26, as often as you eat this bread and drink this cup, he says you do show the Lord's death until he comes. And there are these two activities that we do to proclaim, and not proclaim by word. It is proclaim by action. That is sharing in the Lord's table and baptism. These are two activities that by doing them, we are proclaiming. Proclaiming inamaanisha kwamba it is to publish, it is to shout. Ni kunena kwa sauti kubwa. Lakini tunasema ya kwamba kuongea huku kwa sauti kubwa si kwa sauti inayosikika kwa maneno, ni kwa sauti ambayo ni ya vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaingizwa katika maji na kuinuliwa, you are proclaiming, you are shouting that I have believed that Jesus Christ died and resurrected. Hausemi kwa mdomo, but in your heart, in your spirit, by that action you are proclaiming. So sharing in the Lord's table is also a proclamation that I believe in the Lord's death and in his coming again. So when we share in this, tunakiri kwa midomo yetu na tunakiri kwa mioyo yetu na tunakiri kwa matendo yetu ya kwamba tunamwamini alikufa na tunamwamini ya kwamba atarudi tena. So you can say this is a gospel preached without words. It is a gospel that you preach without words. So wewe kushiriki katika huu mwili wa Kristo, ukiwa hapo, you are preaching the gospel without words, because you are proclaiming that Jesus Christ died and he will come again. And now out of that belief, you are doing an action that is showing what is in your heart. Bwana Yesu asifiwe. It is a declaration in our inner faith in the name of Jesus Christ. Nikimalizia, number 6, it is a table of transformation. It is also a table of transformation. So wakati ambapo tunashiriki katika huu mwili, wakati ambapo tunashiriki, it is also a place where we are transformed, because we are conformed to the image of Jesus Christ. How does this happen, that we get transformed? Ni kwa sababu every time we share in the bread, every time we share in the cup, tunajikumbusha ya kwamba ni kweli tuliokoka, lakini kazi ya wokovu haikuisha wakati ambapo tulipomwamini. Haikuishia wakati nilikiri. Ndiposa bado ninaendelea kukiri, kwa sababu ninaenda nikibadilishwa. Tunashiriki katika mwili kila wakati na kila majira. Nilimwamini siku ya kwanza. He says salvation, the day that you believed in your heart and you made a confession, you are saved. Yes, but now there is a proclamation ambayo inaendelea Na njia moja tumeona it is in sharing in the Lord's table. So we are being renewed. Nimekuwa nikifanyia wokovu wangu kazi. Nimekuwa nikibadilishwa, nikifanana na Kristo. As I behold him, I am being changed. I am being transformed. Na kwa hivyo nikikuja kushiriki mwaka huu, I am proclaiming nimebadilishwa. Mimi sio yule ulimuona wakati mwingine. When we come the other time, I will come with another proclamation. I have been changed. I am conforming to the image of Jesus Christ. My question is this: are you being transformed when you come to share in the bread? Have you received the part that you can say ya kwamba wakati huo mwingine tulikuwa tunakula meza ya Bwana, nilikuwa hivi, na sasa nimebadilika, nimekuwa hivi? Because this is the proclamation of our renewal, of our transformation, step by step, time by time. I am being transformed. I am being changed. As I am beholding him, I am being changed. Wapendwa, naweza kuwa ya kwamba nikishiriki meza ya Bwana wakati huo mwingine sikuwa na nguvu. Nikikuja kushiriki wakati huo mwingine, nikuja niseme ya kwamba I have been transformed. I have been changed. I have received strength. I have been renewed. It is a proclamation, and it is also a table of transformation. We cannot share in this table and remain the same. We cannot share in this table and remain the same. I wish you understand what I'm saying. We cannot share in this table and remain the same. Why? Because as I share, I am sharing with Christ Jesus. He brings transformation. As I behold him, I am being changed into his image. And as I share in this table, I am sharing together with the saints. So whatever made them perfect can make me perfect. I am sharing in that faith. I am being changed. I am being transformed. So today, please, as we share in this table, let us seek forth to receive all those things. And beyond and above that, a transformation in our lives in the name of Jesus. Another thing, but this one I will not touch on, it is also a table of covenant. It is also a table of covenant because as we share in this, we are reminded of the covenant of the finished works of Jesus Christ. We are reminded of the new covenant that we share. The purpose, number one, we said it's remembrance. Number two, it is a table of communion. And we said it is also a table of unity. Number three, of covenant. Number four, of strength and of healing. It is a table of proclamation. It is also a table of transformation in the mighty name of Jesus Christ. I hope you took something home. I hope now, as we share in this, I wish I had more time, but I hope that as we share in this, ya kwamba there is something you'll be seeking. Unaweza kosa kuangalia haya mambo yote, but seek for one thing. At least you have changed. At least you have been helped in the mighty name of Jesus Christ. The purpose of the communion, the purpose of this table. Na nikakwambia kitu kingine kimoja. Please, wapendwa, let's take time to understand why do we do the things that we do in the church, so that we don't follow just the doctrines, we don't just follow the traditions, we don't just follow the religious acts, but we have an understanding, but we have a deep revelation and understanding as to why we do these things in the name of Jesus Christ. So I want to get up to there. Mimi sitapitisha hapo, nimemalizia. May the Lord bless you so much, even as we stand and prepare ourselves, even as we stand to prepare our hearts.